Activité à faire, écrire les nombres en lettres.
Lugha za kimataifa katika mfumo wa elimu ni moja ya mahitaji katika ulimwengu wa sasa. Shule awali na msingi St. Martin iliyoko Dodoma imeanza kuwekeza katika lugha za kimataifa ili kuandaa wahitimu watakaokuwa na sifa katika soko la kitaifa na kimataifa.
Lugha za kimataifa ni muhimu na zinaweza kuwatengenezea ajira vijana wetu wanapomaliza kwa kazi mbalimbali, kazi za ufasiri, kazi za uandishi, kazi za kutangaza utalii wetu na kushiriki shughuli mbalimbali za kimataifa bila kuwa na kikwazo cha lugha. Tuashumu tunataka Kiswahili chetu kikue kwenda kwenye mataifa mengine. Mtoto au Mtanzania ambaye anafahamu vizuri lugha ya Kifaransa mathalan, anaweza akaandika kitabu cha kuwafundisha Wafaransa Kiswahili vizuri.
Bonjour la classe.
Katika mtaala wa zamani Tanzania, watoto walianza kujifunza lugha ya kigeni kwa maana ya Kiingereza wakiwa darasa la tatu, tofauti na ilivyo sasa katika mtaala mpya, watoto huanza kujifunza Kiingereza wakiwa darasa la kwanza.
En français. Préparez on understand?
Lakini St. Martin wao wakaona watoto waanze kujifunza lugha za kigeni katika hatua ya awali kabisa.
Understand? Hey class, understand?
Ni hao, ni hao ma, wa hen hao.
Ili binadamu yeyote aweze kujifunza kitu chochote kwa urahisi zaidi, kuna umri au kuna hatua fulani ya ukuaji wake, akifikia au akiwepo, anaweza kujifunza kwa urahisi na kuelewa kwa urahisi zaidi. Sasa mtoto akiwa na mfumo huu wa kujua lugha iliyopo, hapo mtoto anakuwa na uwezo wa kushika vizuri matamshi, lafudhi, anakuwa na uwezo wa kutunga maneno au sentensi katika kiwango kisicho na ukomo. Kwa hiyo kinachofanyika katika shule ya St. Martin ni hatua muhimu tena ya kisayansi kabisa ambayo imethibitishwa na wanasayansi na wataalamu wa lugha kwamba ili mtoto aweze kujifunza lugha kwa urahisi, aweze kuielewa vizuri sawasawa na mzawa, lazima afundishwe akiwa mtoto mdogo katika hatua za mwanzo za kujifunza mambo.
Uhusiano wa mataifa ya kidiplomasia na kibiashara ni faida nyingine muhimu ya lugha za kigeni katika mfumo wa elimu Tanzania.
Asseyez-vous.
St. Martin wanaliona hili mapema zaidi katika umri ambao watoto watakuwa wamilisi wa lugha husika.
Kwa sasa kwa mfano taifa la China ni taifa kubwa na linakuwa sana, na ushirikiano wake na bara la Afrika ni mkubwa na hata nchi yetu Tanzania. Kwa hiyo hatuna budi kujua lugha yao vizuri ili ushirikiano huu sasa ulete manufaa zaidi, na ikiwezekana pia na Kiswahili chetu kiweze kukua zaidi nchini China kama ambavyo tunaona kwa sasa, na wao pia wanajifunza Kiswahili. Kwa hiyo sisi hatuwezi kujifungia tukaacha kujifunza Kichina.
Ni ahadi ya serikali kuimarisha elimu jumuishi ikiwa ni pamoja na kuendeleza matumizi ya lugha ikiwa ni pamoja na lugha ya Kiswahili, Kiingereza, lugha ya alama ya Tanzania pamoja na lugha nyingine za kigeni katika mfumo wa elimu Tanzania.
Today we are continuing with the numbers. Très bien.
Kutoka makala ya Ufunguo, mimi ni Faraja Sendegeya.